Tanzania yetu, dini mbalimbali, amani kwanza, tushikilie hapo hapo. Usiwe katika kusema unasema mengine alafu katika utekelezaji uko vingine. Ukishasema Tanzania yetu, manake uitumikie Tanzania. Alafu dini mbalimbali, upendo na amani. Usije ukakaa mahala tena ukaanza kuisema dini nyingine au zile ikhtilafu zenu katika madhehebu. Kwa mfano sisi katika Waislamu tuna madhehebu mbalimbali, lakini vile vile katika Ukristo mnazo madhehebu mbalimbali. Sasa usitumie majukwaa kwa ajili ya kupiga dhehebu lingine au dini nyingine. Upendo na amani. Sasa Tanzania kuwa yetu na upendo na amani itapatikana vipi? Uwe mkarimu. Uwe mkarimu. Yaani wewe mkono wako uwe wenye kutoa. Ukiweka mkono chini namna hii kwa ajili ya kupokea, basi utakuwa unaendelea kupokea maisha. Lakini ukiwa wenye kutoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa ili utoe. Na kama huna cha kutoa, basi uwe na maneno mazuri ya kumpa yule aliyekuja kuchukua. Lakini vile vile ikramu kubwa, ukarimu wako mkubwa ni pale ambapo usije ukawa mzigo kwa mwingine. Kwa sababu ukishakuwa mzigo tayari wewe utakuwa sasa sio mkarimu, wewe unataka kukirimiwa. Sasa upendo na amani na Tanzania yetu hapa itakuwa haipo. Itakuwa sasa Tanzania yangu nataka mie. Mtu kuishi kwa ajili ya nafsi yake, wote wanaishi, lakini kuishi kuzuri ni kwa ajili ya watu wengine. Kuishi kuzuri ni kwa ajili ya watu wengine. Tuwahudumie sisi wa Tanzania, alafu tutangaze upendo na amani, itapatikana. Sisi maridhiano tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote. Sasa kila mwenye taasisi yake, kila mwenye taratibu yake, kila mwenye biashara yake, kama vile Mlezi alivyofanya jana, kachukua pesa kwenye biashara yake, katulisha chakula. Kwa kila mwenye shughuli yake achukue huko awashughulikie Watanzania. Mimi na taasisi zangu 4-5 ambazo nazisimamia, ambazo kutoka katika taasisi hizo sasa nachukua, nataka tufanye kazi kwa pamoja kwa maridhiano. Sasa ukija kwangu sasa ukiniambia bana sasa bana nipe mimi, itakuwa sasa bora nipeleke kwenye taasisi zangu nikochukua. Kwa hiyo naomba sisi tuwe kwa ajili ya Watanzania wote. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kugawa magodoro, vyandarua, vyakula na nguo hapo Chemba katika hii jiji la Dodoma. Na appointment tuliyokuwa nayo ni saa 8 kamili mchana, anatusubiri mkuu wa wilaya pale kwa ajili ya kutupokea. Lakini vile vile kuna mpango wa kupata madawati na zile sehemu za game zile wanasema playground. Playground kwa ajili ya watoto wanaosoma. Tuna makontena karibu 5 inshallah yanakuja kwa ajili ya kuwagawia watoto wa Kitanzania. Hawa watoto watakaopewa wa Tanzania hawafanani na mimi, wanafanana na sisi. Sio Mwindi yule, Mwarabu yule, Mzungu yule, Msomali yule, Mtanzania. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa Tanzania yetu, upendo na amani. Tutakuwa tayari? Wangapi wanasema tutakuwa tayari kwa hilo?